Ujumbe wetu wa siku ya leo, Bwana akakukumbuke yale yote ambayo umepitia, changamoto ambazo umekuwa ukipitia, shida zote, magonjwa, kukataliwa, ni ndoa iko na changamoto. Siku ya leo nimekuja katika mji wa Voi nitangazie mtu mahali hapa, nimwambie ya kwamba katika siku ya leo Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni anaenda kukukumbuka katika jina la Yesu.
Naye.
Ningependa tukasome kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 na mstari wa kwanza. Kama uko na Biblia yako, fungua kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 na mstari wa kwanza kuendelea. Maandiko na neno la Bwana linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Noa, Mungu akamkumbuka Noa na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
We piga kichwa na surasura zako mbaya.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni.
We eti
Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Mstari wa 3, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua.
we
Mstari wa 4, maandiko anasema mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati, maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina halilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Tuko mstari wa 8, tuko mstari wa 8. Kisha akatoa jiwa haone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi, bali yule jiwa hakuona mahali pa kutua kwa uwayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule jiwa katika safina mara ya pili. Jiwa akamjia jioni, na tazama, halikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
we pisha gari bwana, raka bwana.
Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, Uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, kaongezeke katika nchi.
Mkio.
Siku ya leo, wapendwa watu wa Mungu, wewe ambaye unajiona hauongezeki, wewe ambaye unafanya biashara hauongezeki katika biashara, hauongezeki kwa maisha yako, hakuna goals ambazo una achieve. Siku ya leo nimekuja nikwambie, toka katika ndani ya ile safina ya kuzimu, ukapate kuongezeka, ukapate kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu, ukaongezeke kimaisha, ukaongezeke kindoa, ukaongezeke kiafya yako, ukaongezeke kibiashara, ukaongezeke kimaendeleo, upate kuongezeka katika jina la Yesu.
Sema.
Jina la Bwana nasema, mstari wa kwanza, Mungu akamkumbuka Nuhu, Mungu akamkumbuka Nuhu, Mungu akamkumbuka Nuhu na chochote kilichokuwa ndani ya safina.
Wewe tu sura zako hapa na wewe bwana. Ai. Msenge nini?
Bwana akamwambia Nuhu amemkumbuka.
Nataka waanguke simu. Uvunje simu yako.
Na katika siku ya leo nimekuja mahali hapa nitangazie mtu nipate kumwambia katika siku ya leo, kila situation ambayo umekuwa ukipitia, kila mateso, kila mahangaiko, kila kufinyiliwa, kila kuinukiwa, iwe ni magonjwa, iwe ni upungufu wa kifedha, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni watoto hawajasoma, hawajaenda shuleni.
Ah, shauri yake kwani mimi ndio nimemtuma. Acha sasa ianguke sasa hivi. Wewe mwenyewe unanijua kabisa.
Siku ya leo nimekuja nikwambie yale ambayo unayopitia, Bwana Mungu hatakukumbuka siku ya leo. Mungu aliyekumbuka Noa akapate kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni Mungu aliyemkumbuka Noa, na unajua ya kwamba
Au sio?
Kwa serious kwa maisha hii.
Noa alikuwa ndani ya safina, na ukiwa ndani ya safina hauoni mbele, hakuna chochote ambacho unachofanya, hakuna maendeleo, ni kukaa tu, ni kutulia tu, ni kama uko ndani ya jela, ni kama uko ndani ya shimo, hakuna chochote unachokifanya, ni kama umefungiwa mahali, unatafuta upate kuondoka, upate kutoka, lakini hupati nafasi ya kutoka.
Sasa kijana wangu kamera. Atakuwa utakuwa unatuchukua kwa msafara. Umebebwa na jeshi.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu uko katika kifungo, uko katika kifungo. Na siku ya leo ninasema hata mahali hapa kuna watu ambao wako katika kifungo. Nimekuja niwatabirie, nimekuja niwaambie sawa sawa na maandiko matakatifu na neno la Bwana katika mji wa Voi. Wewe ambaye umekataliwa, wewe ambaye umeteseka, biashara ni kazi, ni ndoa, afya yako bali umefungiwa, nimekuja nikwambie Bwana siku ya leo hakukumbuke katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, Mungu aliyemkumbuka Noa, siku ya leo akukumbuke katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke, Mungu wa Israeli akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliyekumbuka Hana. Hana alikuwa na utasa, Hana alikuwa na utasa na Mungu akamkumbuka. Hata wewe ninakwambia Mungu akukumbuke. Mungu aliyekumbuka Sara, Mungu aliyekumbuka Ibrahimu, Mungu aliyekumbuka Elizabethi na Zakaria, Mungu aliyekumbuka Rebeka, Mungu aliyekumbuka Raheli, hata wewe siku ya leo hakukumbuke, hakuondolee ule utasa ambao unakusumbua, matatizo yanayokusumbua, mahangaiko, magonjwa, kila mateso hakuondolee katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa tukaende katika kitabu kile cha Ezekieli, kitabu kile cha Ezekieli mlango wa 37. Fungua kitabu kile cha Ezekieli mlango wa 37. Maandiko anasema ya kwamba tunasoma mstari wa kwanza, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu haiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa nabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa nabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haukuwamo pumzi, haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo ine, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Siku ya leo ninasema ya kwamba kuna watu waliouawa katika mahali hapa, kama vile Mungu alivyokumbuka Noa, kama vile Mungu alivyokumbuka ile mifupa mikavu. Siku ya leo ninasema kuna mtu mahali hapa anaenda kukumbukwa katika jina la Yesu. Maana ninakwenda kutabiria watu mahali hapa, kwani ninakwenda kutabiria watu mahali hapa Kama vile Ezekieli alivyotabiria ile mifupa ikapata kuishi, ni kwa sababu ilifika wakati wa kukumbukwa kwao, vile Mungu alivyoikumbuka ile mifupa mikavu. Hivyo ndivyo siku ya leo kuna mtu mahali hapa anafanya biashara, anafanya kazi. Kuna mtu mahali hapa ambaye ni mgonjwa, ninasema siku ya leo anaenda kuishi, anaenda kuishi katika jina la Yesu.
Wewe uone.
Na mstari ule wa 8, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haukuwa mapumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabiri upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo ile, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Siku ya leo kuna mtu ambaye alichumbiwa akapata kuachwa. Ninasema siku ya leo hataenda kupata mchumba wake. Kuna mtu ambaye alichimbiwa hata makaburi. Kuna mtu ambaye anaona ya kwamba ni kama ataenda kuishi. Siku ya leo nimekuja nikutabirie, nikwambie ya kwamba unaenda kuishi katika jina la Yesu. Na mstari wa 10 na mstari wa 11, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Yeah.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Nataka usikie hiyo mifupa. Mungu akamwambia Ezekieli, eti nasema ya kwamba hiyo mifupa ni nyumba ya Israeli, ni wana wa Israeli. Eti wanasema mifupa yao ilikauka, ni mikavu mno, waliachwa, walikataliwa, hawana matumaini. Na siku ya leo kuna watu ambao hawana matumaini, ni kwa sababu wengine waliwachwa, hawana matumaini ya maisha, wengine ni wagonjwa, wengine hawana pumzi, wengine wanahitaji kazi, ni biashara, wengine ni mke mwema, ni biashara, ni mume mwema. Siku ya leo nimekuja mahali hapa nikutabirie, wewe utafanikiwa. Yule Mungu aliyekumbuka mifupa mikavu siku ya leo akukumbuke katika jina la Yesu. Hiyo mifupa mikavu ilikuwa imeshaulika. Maandiko anasema hata watu hawakujua mahali ilipokuwa, mahali ilipokuwa, watu hawakuiona, watu hawakuwa wameiona, watu hawakuwa wanaiona, maana ilitupwa, maana ilikauka. Zamani za kale zikakauka. Ni mifupa mikavu iliyokuwa imekauka sana zamani za kale, lakini maandiko yanatuambia Mungu akaikumbuka ile mifupa mikavu, ile mifupa mikavu Mungu akaikumbuka, kama vile Mungu alivyoikumbuka ile mifupa mikavu. Siku ya leo hata wewe ambaye unajitazama unaona kuna matumaini, unaona huwezi ukaishi, Unaona uwezi ukafanikiwa, unaona uwezi. Siku ya leo nimekuja nikutabirie, Bwana akufanikishe wewe ukapate kuishi, upate kuishi kama hii mifupa iliishi, kama hii mifupa iliyokuwa ni mikavu na Mungu akaikumbuka na ikapata kuishi. Hata wewe nataka uchukue maandiko haya, angalia yale ambayo unapitia, ni changamoto za aina gani? Hivyo ndivyo mifupa hii ilikuwa inasema hivyo, ilikuwa inasema sisi tuliwachwa, sisi tulikataliwa, sisi tulitupwa, sisi tumekauka, sisi tumeshaulika, sisi hakuna matumaini ya kuishi. Lakini cha kushangaza, Mungu ako na nguvu, ni Mungu anakumbuka watu. Maandiko anasema ile ilikuwa ni mifupa mikavu sana, mifupa ya kale, mifupa ya zamani, mifupa ya kale. Lakini tunashangaa ile mifupa wakati Ezekieli alipoitabiria ile mifupa ikarudiana, ile mifupa ikawa na ngozi, ile mifupa ikawa na nyama, ile mifupa ikawa na pumzi, ile mifupa ikawa ni watu, ile mifupa ikapata kuishi. Na vile ile mifupa ilipata kuishi, hata wewe utaishi. Siku ya leo nimekuja nikwambie, yule Mungu alikumbuka mifupa mikavu, mifupa hii iliyokuwa imetupwa, iliyokuwa imetapakaa, mifupa ya zamani. Huyo Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Huyo Mungu akumbuke biashara yako, akumbuke kazi yako, akumbuke ndoa yako, akumbuke afya yako, akumbuke huduma yako, akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Turudi kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8, tunakwenda moja kwa moja mstari wa 15 mstari wa 15 na mstari wa 16 na 17. Mstari wa 15, maandiko anasema Mungu akamwambia Noa, Mungu akamwambia Noa, mstari wa 16, toka, toka katika ndani ya ile safina. Mungu akamwambia Noa, toka ndani ya ile safina, wewe na mke wako pamoja na wanao pamoja na wake wa wanao, tokeni ndani ya ile safina. Na maandiko anasema ya kwamba unaposoma mstari wa 17, Noa akatoka ndani ya ile safina pamoja na mke wake, watoto wake na wake wa watoto wake, wakatoka ndani ya ile safina. Siku ya leo nimekuja nikwambie, toka kwa kile kifungo walichokufunga, toka katika ile jela, toka katika hiyo jela waliokufungia, toka kwa hiyo jela, toka kwa hiyo seli ya kuzimu, toka kwa hicho kifungo, toka kwa hiyo shimo, toka kwa hiyo shimo, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umefungiwa mahali, haupati nafasi ya kutokea, haupati mahali pa kuondokea, pa kupenya, hauoni njia, hauoni milango. Siku ya leo yule Mungu aliyemwambia Noa atoke ndani ya hiyo safina, nimekuja mahali hapa katika mji wa Voi nikutabirie na nikwambie, huyo Mungu anaishi. Hata wewe toka katika hiyo jela ya kuzimu, toka katika utumwa wa Misri, utumwa wa Farao, toka Katika hicho kifungo, toka katika hiyo shimo, katika jina la Yesu Kristo, toka kwa hiyo shimo. Wewe ambaye umefungwa, hauwezi ukapenya, hakuna kuendelea, hakuna kazi, kifungo katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Voi, nimekuja niwaambie ya kwamba Bwana hakuregeshe chochote chako ulichoibiwa, iwe ni ndoa yako, Mungu akuregeshe ndoa yako iliyoibiwa, iwe ni biashara yako, mahali popote ulipo, Mungu akuregeshe biashara yako. Wewe uliyefungwa kwa vifungo za wachawi, kwa vifungo za waganga, kifungo cha ushirikina, kifungo cha Illuminati, kifungo cha Freemason, nimekuja nikutangazie kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo umekumbukwa, siku ya leo umekumbukwa. Toka kwa hicho kifungo katika jina la Yesu, toka kwa hiyo shimo katika jina la Yesu, toka kwa hiyo jela ya kuzimu katika jina la Yesu. Yule Mungu aliyemwambia Noa aondoke, atoke ndani ya shimo, atoke ndani ya safina, huyo Mungu hata siku ya leo anaishi. Huyo Mungu akutoe kwa kifungo kile ulichofungwa, kifungo cha umaskini, kifungo cha ufukara, kifungo cha kuhangaika, kifungo cha mateso, kifungo cha kunyanyaswa, kifungo cha magonjwa, kila kifungo Bwana Yesu hakutoe katika jina la Yesu. Haleluya! Siku ya leo nasema katika mji wa Voi kuna watu wanaenda kukumbukwa, kuna watu wanaenda kukumbukwa katika jina la Yesu.